Karibu katika sehemu yetu ya kwanza ya mradi wa kilimo cha tikiti bila mvua. Zoezi linaloendelea hapo ni uandaaji wa mashimo unaozingatia taratibu zifuatazo. Hakikisha umbali kutoka shimo moja mpaka lingine haupungui mita 1, kina kisichopungua sentimita 20 na upana wa shimo lako uwe wa kutosha ili kuwezesha uchanganyaji mzuri wa mbolea. Mbolea ambayo itasaidia mbegu yako kuweza kumea vizuri, lakini mbolea ambayo itasaidia kustawisha mmea wako kiujumla kupitia mizizi yake ambayo itakuwa inanyonya virutubisho hivyo. Kama unavyoona shamba ni kame kabisa, hakuna dalili ya mvua, lakini sisi tunaenda kutumia kiasi kidogo cha maji na mtaji nafuu na kuweza kupata matokeo makubwa ambayo yanaweza yakabadilisha uchumi wetu kwa namna moja ama nyingine. Tafadhali sana, nenda kwa kipengele cha subscribe hapo, subscribe channel yetu sasa ili tuweze kwenda sawa katika video zinazofuata, kujifunza hatua kwa hatua namna ya kuendesha huu mradi wetu wa kilimo cha tikiti bila mvua ambao utatupa matokeo makubwa. Karibu katika sehemu yetu ya pili ya mradi wetu wa kilimo cha tikiti bila mvua. Baada ya uandaji wa mashimo na uchanganyaji mzuri wa mbolea, zoezi linalofuata ni kuhakikisha kila shimo linapata maji ya kutosha. Baada ya hapo, kila shimo litapigwa dawa maalum ili kuua bakteria na fungus ambao wanaweza wakapelekea mbegu zishindwe kuota vizuri. Baada ya wiki moja tu mbegu zitakuwa tayari zimeshachipukia. Wiki moja ambayo itafuata ni wiki ya pili, utapiga dawa ya kwanza ili kuulinda mmea usiathiriwe na wadudu waharibifu. Utasubiri tena mpaka baada ya wiki 7 utapiga dawa nyingine ambayo itakuwa imeambatana na mbolea ya majani ili kuulinda mmea na kukuza majani yaweze kutoa maua vizuri tayari kwa kuanza kuzaa matunda. Baada ya hapo utaona mabadiliko, matunda yataanza kutokea na yataanza kutanuka kwa kasi zaidi. Hapo utakuwa ukiangalia kwa ukaribu zaidi ili kuhakikisha kama kuna ugonjwa unanyemelea, unauwai, unapiga dawa ili mwenendo wa mradi wako uendelee kuwa vizuri. Karibu subscribe channel yetu uendelee kujifunza mengi katika sehemu yetu ya tatu. Naam ndugu mtazamaji, karibu katika sehemu ya tatu ya mradi wa kilimo cha tikiti bila mvua. Unachokiona hapo ndugu mtazamaji, tayari tunda limeshakuwa kubwa na linaendelea kutanuka. Katika stage hiyo huhitaji tena kumwagilia maji. Unachotakiwa kufanya ni kuliangalia tu shamba lako ili kulilinda dhidi ya wadudu waharibifu na wanyama ambao wanaweza kuharibu tunda. Katika stage hii tunda linahitaji tu joto la jua na mwanga wake ili kuweza kutengeneza sukari na wekundu wa kutosha ndani. Baada ya hapo, unachojiandaa tu ni kuvuna tunda lako na kulipeleka sokoni ili uweze ukabadilishe tunda hili kuwa fedha, kitu ambacho kitakuza uchumi wako na hautojutia kwa nini uliamua kufanya huu mradi rahisi kabisa wa kilimo cha tikiti bila mvua.